Na kwa sasa kabla ya kurudi hapa na mgeni wetu James Yera ambaye ni mchambuzi wa elimu na mkereketwa kutoka Uwezo East Africa, tuna mwanafunzi mmoja ambaye alifanya vizuri, nimemtaja awali, na katika bidii zetu tumempata Marianne Kemunto Nyakundi ambaye alipata alama ya A ondoa. Anatoka shule gani na kutajia sasa hivi tu. Alama aliyopata Marianne Kemunto Nyakundi, alama ya A ondoa ya gredi ya 70 na alama 74 kunradhi, gredi ya A ondoa. Tunajiunga naye kwa sasa kwa njia ya simu moja kwa moja tujuze. Marianne, hujambo na heko, hongera kwa alama hii kuipata.
Asante sana na niko salama sana.
Unasikika kuwa mchangamfu zaidi, siri ya uchangamfu ni nini?
Nimefurahi sana kwa sababu sikutarajia matokeo haya. Yamekuja, yamenipendeza sana.
Yamekupendeza ama yamekushtua?
Yamenipendeza, yamenishtua, yani mchanganyiko wa hisia tu.
Aha, unaonekana ulikuwa unapenda sana Kiswahili, manake naona Kiswahili ulipata ba chanya. Somo lako bora zaidi ilikuwa gani kulipenda na kufanya vizuri katika mtihani?
Somo langu nilipenda masomo yote, lakini computer studies niliweza kuzoa alama ya A.
Aha. Kwa hivyo ni mtu wa tarakilishi.
Naam. Mimi ni mtu wa tarakilishi, napenda sana mtandao na tarakilishi.
Aha. Je, katika shule ya msingi darasa la 8 ulipata alama gani?
Naam.
Je, uliongeza kule ama ulipunguza kidogo ulipofika shule ya upili?
Unaweza sema nilibaki hapo hapo tu kwa sababu nilizoa alama ya 382 A ondoa. Naam.
Mnasiri ilikuwa gani ya kwamba ubaki pale pale katika ubora wako hadi sasa?
Nilitaka kuongeza lakini pia Mungu ndiye upanga, Mungu upanga. Naam.
Na pengine malengo yako maishani ni yapi katika udogo wako huo? Najua tayari umeanza kuchora na kupiga darubini mbele na hadubini kujua ni kitu gani ungetaka kufanya, nikimaanisha taaluma.
Mimi hupenda sana kusaidia watu, lakini nilikuwa nataka kujitoza katika huduma ya udaktari kwa sababu mimi hupenda sana kusaidia watu, sana sana watoto wachanga. Na mtu nilikuwa natarajia sana kujiunga na udaktari ili niweze kusaidia jamii yangu kwa ujumla.
Ili uweze kusaidia jamii kwa ujumla.
Naam.
Shule yako labda unazungumzia vipi, labda uhitaje kwa jina, na ni wewe peke yako umefanya vizuri, kuna wengine mmetia juhudi zipi, juhudi jumla na za kimaksudi kati ya wanafunzi, walimu na wazazi?
Kwa sasa sijapata alama zote za wanafunzi, lakini natarajia tulifanya vyema kwa sababu walimu wetu walitia bidii, na mimi ni mwanafunzi kutoka shule ya Kereri Girls.
Kereri iko upande gani Kereri?
Kereri iko upande wa Kisii na ilikuwa shule ambayo ilikuwa na wanafunzi zaidi duniani, wanafunzi 821. Lakini walimu walitia bidii na pia wanafunzi waliamua kujikakamua, waliamua kutia bidii ili nambari zisiwe kinga ama zisiwe tatizo la kufanya tuweze kukua bora
Aha, unasema walikuwa wanafunzi 821, walikuwa wengi zaidi duniani ama nchini Kenya?
nchini Kenya.
Nchini Kenya. Labda kauli yako moja ya mwisho namwambiaje labda babako mzazi? Twamjua Abraham Nyakundi ambaye ni moja wa marubani wetu hapa katika shirika la NMG, na hongera kwa babako, lakini ujumbe labda ulio nao kwa babako?
Mimi nataka kumwambia babangu nashukuru sana, amejitia bidii licha ya kuwa wanafunzi wengi kwetu, amenisomesha. Amekuwa akitia bidii kazini, ndio maana ameweza kufanya kazi na NMG kwa muda mrefu. Na napenda sana kumshukuru, na nataka kumwambia nitajaribu sana kila ambacho nitafanya maishani ni kwake. Na nashukuru sana NMG kwa kuweza kumpa kazi kwa kipindi hiki chote.
Naam, naam, endelea.
Ameweza kutimizia mahitaji yetu, hata kama imekuwa changamoto kulipa karo, lakini ameweza tu, amejitahidi na akaweza.
Naam.
Shukrani.
Aha, naam. Una umri gani Marianne wewe?
Ndio nimefika 18.
Kunradhi?
18.
Umri wa miaka 18.
Naam.
Unasikika ukitoa kauli na sauti za mtu mkomavu, kwa hivyo najua Nyakundi amefanya kazi nzuri kukupa malezi ya aina hiyo. Hongera sana Marianne Kemunto Nyakundi.